Maneno mengi sana yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakimtuhumu vikali sana Bibi Zuchu na kumpa majina mengi sana ikiwemo kumuita king'ang'a, hii ikimaanisha kwamba king'ang'anizi na vitu kama hivyo hapo. Licha ya matukio mengi ambayo anafanyiwa na Diamond Platnumz, lakini Bibi Zuchu amekuwa akiendelea kupambana na mahusiano yake akijua kwamba inawezekana siku moja mambo yakakaa sawa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz anaendelea kumpiga matukio Bibi Zuchu, na hii imepelekea Harmonize na mpenzi wake Posh Queen kumuita Zuchu king'ang'a. Lakini licha ya yote anayopitia Bibi Zuchu, upande wa pili wa Diamond Platnumz, I mean kwenye familia ya Diamond Platnumz, hata wifi yake na Zuchu ambaye wengi tunamfahamu kama Esma Platnumz, yeye ndo mtu wa kwanza kuposti Instagram kusema Zuchu amebeba mabegi na kuondoka. So anamuomba Zuchu arudishe mabegi arudi nyumbani. Na hii imekuwa sio mara ya kwanza kwa Zuchu kuondoka kwa Diamond Platnumz, na wamekuwa wakifanya kama kumkejeli hivi au kumdhihaki na vitu kama hivyo hapo. Ikapelekea hata watangazaji wa kipindi cha Mashamsham Juma Lokole pamoja na Dida kufanya interview na yule ex wa Diamond Platnumz Sara. Hii yote ilikuwa ni kwa nia tu ya kumkejeli Bibi Zuchu. Sasa tuliona mara mwisho Bibi Khadija Kopa aliweza kukutana na Diamond Platnumz, lakini kabla hajakutana na Diamond Platnumz aliweza kukaa na binti yake kuzungumza na mwanae Zuchu kumsihi kwamba waweze kuyamaliza, lakini kwa upande wa Zuchu ilikuwa ngumu sana kukubali hilo ambalo mama yake amelisema. Sasa Khadija Kopa akajaribu kuzungumza na Diamond kusema kwamba yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa binti yake sio mambo mazuri. So kwa mwanamke yoyote yule ambaye ana mapenzi na mume wake, ana mapenzi na mpenzi wake, kwa sababu Zuchu na Diamond bwana hawajafunga ndoa, hawa ni boyfriend na girlfriend. Kwa hiyo Khadija Kopa amesema kwamba kwa mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mpenzi wako hutofurahishwa kuona unafanya vitu ambavyo kama alichokifanya Diamond, kumpandisha Sara jukwaani, kumtambulisha kama alikuwa mpenzi wake, na vitu kama hivyo. Hii inaonyesha namna gani ambavyo anamdharau Bibi Zuchu. Kwa hiyo Khadija Kopa alimsihi mambo mengi sana ili aweze kubadilika, ikiwezekana wayamalize na Zuchu arudi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa na kule Diamond Platnumz ameshindwa kujizuia kabisa. Inasemekana ameshindwa kuvumilia, ameanza kuwatuma watu kwenda kumwombea msamaha kwa Bibi Zuchu, ikiwezekana Zuchu arudi nyumbani kwa Diamond Platnumz ili waweze kuyamaliza. So siku ya jana Diamond ameweza kufika kwa kina Zuchu, lakini cha kushangaza Diamond amezuiliwa mlangoni kuingia kwa kina Zuchu, na Zuchu amekataa kabisa kutoka nje kuonana na Diamond Platnumz. Na Diamond kipindi anampigia Zuchu ili aweze kuzungumza, Zuchu bwana akamkatia simu Bigi, amekatiwa simu bwana Diamond Platnumz. Na hii ndio kitu ambacho kimepelekea Diamond sasa hivi kuwa frustrated, amekuwa yupo na msongo wa mawazo kwa hiko ambacho amekifanya, anajutia sasa hivi. So anamwomba msamaha sana Zuchu ili aweze kurudi nyumbani waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. So kama bado hujasubscribe, mimi nikombe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.